Nimefanya ziara kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na nilianzia kule Ilala, nikaenda Temeke, Ubungo na sasa nipo Kinondoni. Ziara hii nimeifanya kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Profesa Shemdoe. Kwenye eneo la barabara, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatekeleza miradi ya kuendeleza miundombinu hususan barabara pamoja na mitaro. Kama mnavyofahamu, eneo la Dar es Salaam hili mvua zikinyesha kunakuwa na mtiririko mkubwa wa maji. Tunaendeleza mradi mkubwa wa DMDP. Kienda kule Ilala, Daktari Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 138 na miradi inaendelea, mikataba imeshasainiwa. Na mimi nimepita kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwenye miradi karibia yote kuikagua. Nimewahimiza wakandarasi kufanya kazi. Miradi hii ya DMDP, serikali haina tatizo la fedha kwenye miradi hii. Yeyote mkandarasi ambaye amepewa kufanya kazi, ameshinda tenda kufanya kazi, afanye kazi. Na yeyote mkandarasi ambaye tumemkabidhi site, fedha za advance tumeshamlipa, asipotekeleza wajibu wake wa kimkataba tutashughulika naye, wala hata kuwepo wa kumsaidia. Na kuhusu eneo hili ambalo tupo, kama mlivyojionea, serikali mahala hapa inawekeza karibia bilioni 1.6 mahala hapa kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, shule hii, lakini na baadaye kutakuwa na jengo, ameeleza vizuri mstahiki meya, jengo la utawala, na maelekezo ambayo nimeyaweka hapa ya kuhakikisha wanafanya ujenzi haraka wa maabara. Uwekezaji uliofanyika hapa ndio umefanyika hivi kwenye nchi nzima. Tolea mfano wa mradi mmoja wa SEQUIP ambapo hata hapa fedha zake zipo hapa. Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hilo la SEQUIP, mradi wa SEQUIP peke yake amewekeza bilioni 767, zimejenga shule 830 nchi nzima. Huo ni mradi mmoja tu. Shule hizi hasa hasa kwa maeneo ya mikoa mingine ni shule ambazo zimeondoa adha ya watoto wetu kutembea umbali mrefu kufata masomo. Kule Handeni nakotoka iko shule ya aina hiyo imejengwa kata ya Kideleko, mahara ambapo watoto walitembea umbali wa kilomita 16 kwenda na 16 kurudi, jumla kilomita 32 kwa siku. Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwana mapinduzi kwenye eneo hili la
Umeona tunatekeleza miradi mingi na hapa umekuja kwenye mradi wa elimu. Mradi huu kama alivyosema diwani wa hapa umesaidia sana kata hii na hasa katika eneo hili hawakuwa na shule ya msingi wala sekondari. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha, tumeanza na shule ya msingi na tukaja na shule ya sekondari hapa ulipo ya Gordon Gondwe. Lakini na sisi kama halmashauri, wakati serikali kuu imekuwa ikitushika mkono, na sisi tumekuwa tukijipapasa kuungana na serikali kuu kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo elimu. Na ndio maana hapa kama halmashauri na sisi tumetenga bilioni 1.6 kuhakikisha kwamba tunamalizia shule hii. Lakini tumepokea pia maelekezo yako na tunakwenda kuyafanyia kazi. Mimi, mkurugenzi, watendaji, waheshimiwa madiwani, kuhakikisha kwamba shule hii inapata maabara zote hizo tatu ya fizikia, biolojia pamoja na kemia. Lakini pia jengo la utawala, tumekuwa mara nyingi tukijenga shule tunawasahau sana walimu. Tunaanza kutumia madarasa tunayatumia kama ofisi ya walimu. Sasa hapa tumeweka huo mpango na nikuhakikishie kama alivyoahidi mkurugenzi, kwenye bajeti ijayo ambayo tumeshaanza kuichakata tutatenga hizo fedha za kuhakikisha kwamba tunajenga hizo maabara pamoja na administration block ambayo itatumiwa na walimu wetu.
Jimbo letu la Kawe tumebahatika, kuna miradi mingi ya mabarabara. Kwenye ilani kuna mambo mengi sana yameainishwa mule. Jukumu letu sisi, Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema, bungeni tutaendelea kukukumbusha. Tukajenge mabarabara, tukajenge mahospitali yaliyobaki, tukakamilishe mashule yaliyobaki. Tunakushukuru sana na tunakutegemea sana. Na nilikuwa nazungumza siku moja na kakaangu Shemdoe kule bungeni, nikamtania kwamba asilimia zaidi ya 50 ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama hawajawekeza Kawe basi wana interest Kawe. Akaniambia ni kweli mdogo wangu, nikazungumza hivyo pia na ndugu yangu Nape, akaniambia kwa safari hii bungeni Jambo lolote la jimbo la Kawe itakuwa ni agenda yao wabunge wote ambao hizo asilimia tumezitaja. Kwa hiyo mkuu, mimi nakutegemea sana, tunakukaribisha. Yupo mkurugenzi na ndugu zangu wengine hapa, na wewe tunakukaribisha. Kama hujawekeza basi tutakutafutia hata kiwanja huku ili tuendelee ku cement ile nani interest ya wabunge pale bungeni.
Maabara 3, maktaba 1, matundu ya vyoo 52, chumba cha kompyuta kimoja na jengo moja la utawala administration block na nyumba ya walimu moja yenye 2 in 1. Gharama za mradi. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu wa ujenzi wa madarasa 24, matundu 52 ya vyoo na nyumba moja ya mwalimu 2 kwa 1 hadi utakapokamilika utagharimu kiasi cha fedha bilioni 1,638,170,641 na senti 16. Fedha hizi zote zimeshaletwa shuleni na zipo. Fedha zilizopokelewa, Mheshimiwa Naibu Waziri, jumla ya fedha hizo bilioni 1.638 zimepokelewa, ambapo kiasi cha fedha milioni 565 ni za mradi wa SEQUIP, shilingi 36 milioni 400,000 ni za serikali kuu na kiasi cha bilioni 1 milioni 36 ni za mapato ya ndani. Katika fedha za SEQUIP, kiasi cha shilingi milioni 470 kilipokelewa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, vyumba vya madarasa na chumba cha tehama, na kiasi cha shilingi milioni 95 kwa ajili ya nyumba ya mwalimu 2 kwa 1. Aidha, kiasi cha shilingi milioni 36 laki 4 zilikuwa ni za ruzuku ya serikali kuu ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga chumba kimoja cha darasa na matundu 8, ila mradi wetu hapa ni wa ghorofa. Fedha zilizotumika, Mheshimiwa Naibu Waziri, hadi sasa kwenye mradi huu tutakwenda kuangalia shilingi bilioni 1,144 milioni zimetumika, ambapo jumla ya shilingi milioni 601 ni za SEQUIP na serikali kuu, shilingi milioni 543 ni za mapato ya ndani, nazo zimetumika katika ujenzi wa vyumba 18 vya madarasa, matundu 39 ya vyoo na nyumba moja ya mwalimu 2 in 1.